Haleluya. Mtu wa Mungu, nataka nitumie dakika chache sana kuongea kitu hiki cha hovyo katika jamii, cha hovyo. Wanaosambaza uwepo wa hali mbaya ya korona wakamatwe na wafunguliwe kesi ya uhujumu uchumi. Wanaosambaza hali mbaya ya korona wakamatwe na wafunguliwe kesi ya uhujumu. Hawa wanatuhujumu bila kujalisha ni nani. Hali mbaya, tunasikia hali mbaya. Tunasikia hali mbaya kwenye nchi za Brazil, kwenye nchi za Marekani, nchi za Uingereza, hususan pengine ni baki Brazil. Unaona the way watu wanavyozikwa. Sasa sisi hatujapita hata kwenye hii ya kufungiana na tahadhari kubwa. Unaona tu masoko yameendelea tu sana, shughuli zimeendelea sana. Kama ni kuambukizana, basi sisi ndo nchi ambayo tungekuwa tumeambukizana sana. Tumeambukizana yani kuliko. Sasa corona ikiingia inachukua siku ngapi kuua? Mbona wenzetu imewaua tayari, tunasikia kule imeshaua sana, imeshaua sana. Sisi itaanza kutua lini? Haya, hali mbaya. Mbaya wapi? Naongea haya, nimekutana na kijana mmoja, mimi nimemkemea sana, na ningetamani mtu awaye yoyote mkemee sana. Nimemkemea sana, nimemkemea sana. Na nilipita mahali fulani kwenye mahali fulani, niishie mahali fulani, nikakuta yani kuna agizo kali sana, kali sana la barakoa, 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 lazima barakoa, lazima. Niko zini, mbona limechangamkiwa sana, limechangamkiwa. Kaambia kuna mtu wewe hujasikia, kuna mtu amekufa hapa na tumeambiwa ni yenyewe. Hivi kabla ya corona watu walikuwa wafi kweli kabisa. Corona tunayoijua, corona tunayoijua, corona tunayoijua, corona tulivyosikia, tunavyoambiwa, tunavyotazama kwenye mitandao, tunavyotazama kwenye television, ni inaua sana, inaua sana. Sisi corona yetu Tanzania ni aina gani? Mimi ninachojua corona ile iliyokuja, corona kama ugonjwa ile iliondolewa, ile iliondolewa, ile yenyewe ilidhoofishwa, ile ilidhoofishwa ile kwa nguvu na uwezo wa Mungu na hekima ya kimungu, ile iliondolewa. Hii corona nyingine ni aina gani ambayo hali ni mbaya tu? Kuna mhubiri mmoja aliongea akasema, mtu akisema hali ni mbaya hivi, akawauliza waandishi wa habari, nyie kwenye kituo chenu cha television wamekufa wangapi? Wamekufa wangapi? Hamna. Wangapi wanaumwa? Hamna. Akawauliza wote pale, akasema mimi ni mhubiri, nina followers zaidi ya 50,000, hakuna niliyesikia amekufa katika washirika wangu. Haya, mimi niongeze, mimi na followers zaidi ya milioni 1. Mimi nina followers zaidi ya milioni 1. Mimi hakuna hata mmoja niliyesikia kafa. Hapa ninapoishi mimi siishi mbinguni, naishi na majirani, naishi na majirani. Mimi hapa sijaonapo msiba, sijaonapo msiba, sijaonapo msiba. Wanakokufa ni wapi? Ni Tanzania ipi ambako hali mbaya, hali mbaya? Kuna mtu mmoja akasema, hey, si kuna daktari amesema yani mahospitalini hali mbaya. Hawa ni wa uchumi. Hospitali ipi? Hali mbaya ipi? Hawa watu wanaumwa wanatoka nchi gani? Wakajaza hospitali nchi gani? Kweli ugonjwa upo, ugonjwa. Ninaposema ugonjwa mimi sisemi hayo makorona hayo, sijui huko. Sijui. Mimi sema corona. Huko sasa ni ugonjwa. Watu kwenda hospitali wanaenda kwa namna ile ile iliyokuwepo mwanzo. Isipokuwa kwa sababu sasa hii promotion imeongelewa sana, mtu akisikia kifua asu, mafua asu, ya kikohoa asu, ikawaje inakuwa ndo corona. Mimi niseme hivi, nasema hivi, anayesambaza habari ya uwepo wa hali mbaya ya ugonjwa wa corona katika nchi ya Tanzania, kokote, awe ni rafiki yako anakuja, umesikia? Umesikia? Huyo ni anasambaza. Umesikia? Yaani corona kule, corona kule, corona, huyo akamatwe, huyo akamatwe, huyo akamatwe. Naonya sasa hivi, mimi sisemi hawa waliokuwa wananiambia tuwakamate. Ugonjwa nini? Ni unaongelewaje? Ugonjwa wowote, hata kwenye familia yako ifike mahala. Ifike mahala Mmoja anaumwa alafu mnamwangalia tunakwenda na mwingine huyo anaanza kuumwa na mwingine. Yaani kule kusikia sana habari za magonjwa, habari za ugonjwa ndio kuenea kwa ugonjwa wenyewe. Ugonjwa unategemea kusemwa semwa sana. Narudia tena nimalize, sitaki kuongea sana hapa. Hali mbaya. Hali mbaya kwenye Tanzania ipi? Hali mbaya Tanzania ipi? Korona yenyewe hii ya Tanzania ni ya kisasa. Hii korona ya Tanzania sasa ni ya kisasa, ni ya kisasa. Au ni afkasti? Au ni ya kienyeji? Mbona ya wenzetu inaua, wanazika usiku tu. Haya sasa hakuna taratibu zozote za kuzika kikorona korona. Haya tuliokuwa nasema tunazika usiku sasa. Wapi tena tunakozika usiku? Nani? Serikali haimo tena. Sasa hivi watu wanazikwa kijamii. Wanazikwa kijamii. Wapi sasa tunazika usiku wapi? Wapi tunazika usiku wapi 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 sasa? Nani anayezika? Sasa hivi watu wanazikwa kijamii. Wapi ambako makaburi sasa yamechimbwa kwenye eneo la makaburi? Mkoa gani? Mkoa gani kwenye eneo la makaburi? Kuna makaburi kabla ya corona yalikuwa yanakuwa makaburi 30 kwa siku. Sasa hivi makaburi yanachimbwa 150,000, 1,300. Mkoa gani huo? Mkoa gani? Mkoa gani? Mkoa gani? Mkoa gani wewe unayesema? Mbona kwa wenzetu tumeona makaburi yanapangwa? Sisi korona yetu ya kienyeji ya kisasa ni afkasti. Ni yenyewe ni aina gani? Ni aina gani? Ni aina gani? Wewe mhujumu uchumi wewe, yani wewe hii corona kuna watu hapa katikati hapa. Kuna watu hapa walitegemea kupiga dili. Na dili ni dili la kishetani hilo maidia ambalo unataka kupiga nyie. Hebu tuzoee kupata mali kwa njia tu ya kufight kawaida. Wanadamu, hiki kitu mnachokichochea hiki, mnachokichochea hiki kuja kinakuja. Kuja kinakuja hiki mnachokichochea. Yani unaona fashion kweli, rais anasema unavaa titi mdomoni. Unavaa titi mdomoni. Unaona fashion kweli yani hapo na mamlaka ulio nayo viamri amri unatoa lazima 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 nini? Kisa kuna mfanyakazi mmoja hapa amekufa, kuna mfanyakazi lazima nini nyie watu? Lazima nini nyie watu nyie? Haya yanawajia, haya yanakuja, haya corona. Haya. Mimi niwaambie, acheni huyu mdudu apite, acheni tujipange kwa mengine. Acheni huyu mdudu apite, mwanadamu nakuonya, yoyote ambaye unangojea usikie habari na uzisambaze hizo kwenye mitandao ama kwa mtu mmoja mmoja. Mimi nimemkemea sana yule kijana, nimemkemea sana, akasema acha ujinga wewe. Lazima nimekutana na daktari mmoja ni hospitali fulani, kaniambia hali ni mbaya. Wapi? Wapi? Hali ni mbaya wapi? Hayo tu ni maneno vya kuongea baada ya kukosa kazi na uvivu wa kazi na vijana maisha kukosa story, basi tu tuanze corona jamani, corona. Mnaanza kuongea sasa hivi. Sasa hivi tunaona, namuomba Mungu kama tu ni busara mamlaka zitapokea hili jambo. Hapana, hapana. Mtanzania yote ambaye atasikika kwenye daradara kama vile ambavyo mwanzo tulikuwa nakamata watu wanaokebei uwepo wa corona na kwamba wanafanya mzaa, basi iwe kwenye daradara, iwe kwenye kijiwe chochote, mtu akizungumza habari ya ubaya wa hali mbaya ya corona akamatwe. Na akamatwe afunguliwe kesi ya uhujumu uchumi. Mhujumu uchumi huyo. Hali mbaya, hali mbaya wapi? Kwa bibi yake. Hali mbaya wapi? Kwenye nchi ipi? Kwenye dunia ipi? Mimi hivi nimetoka kanisani hivi, naandaa kipindi ni usiku karibu saa 5 saa 6 hivi. Tulikuwa na ibada. Sijaona mgonjwa. Tuna siku zaidi ya, yani corona yote imepita, tuko salama. Hata kama vioma viwahi kupita, vioma viwahi kupita, havikupewa Panadol, havikupewa nini, vilitoka vyenyewe. Watu imechochewa kweli, imechochewa kweli, imechochewa kweli. Hapa nikasema hamna kitu hapa bwana, hamna kitu. Kweli ukipimwa utaambiwa nayo. Na huku unataka kupeleka huko ndo achana nayo bwana, ishie huko huko. Wengine wanainywesha vya kunywesha, wewe inyweshe Yesu. Itokea vio maoma, vilitokea vikapita. Mimi nikasema vile Mungu amevituma ajulishe haya mamashi haya. Kwani vioma vipige 80% ya watu.
Alafu vyote viondoke tu, viondoke tu, havijafanya chochote, havijapewa panado, havijapewa nini, si viondoke tu, alafu useme kuna ugonjwa unaitwa corona unaua. Unaua nini? Alafu unaua watu aina gani? Unaua walioupokea, wanaopokea kwa moyo wote kwamba karibu corona, karibu tulikungojea kwa hamu. Tanzania ipi hali ni mbaya? Ipi? Corona yetu ni ya kisasa, ni ya kienyeji, ni afkasti. Wenzetu wanakufa, tunaona makaburi. Niambie mkoa wewe, niambie mkoa. Majirani zako wamekufa wangapi kwa corona? Wamekufa wangapi? Kwa sababu akifa mmoja anaambukiza wengine wote, na sisi tunaishi kwa kuingiliana. Wamekufa wangapi kwenye nyumba moja? Haya, hongera kwa kunisikiliza.